Ndugu mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee na sehemu salama hapa kuweza kupata zile update za mastaa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Bana, kubwa kuliko leo tunaenda pale Nairobi, tunamkuta mwanadada Tanasha Donna Oketch, yule mwanadada ambaye hapo awali alikuwa bana ni mtangazaji wa radios, lakini baada ya kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz, amejikuta akiacha utangazaji na kuingia katika kazi ambayo alikuwa anafanya bwana wake huyo Diamond Platnumz na kuanza kufanya music. Lakini leo bana, leo nataka nikuambie tu kwamba mrembo huyu kabla ya kukutana na mtu mzima Diamond Platnumz, mrembo huyu tuliweza kumuona kabisa siku ya kwanza katika nyimbo ya Alikiba King Kiba, katika nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Nagharamia, na nyimbo ile alikuwa ni Alikiba na Christian Bella, ambapo nyimbo ile bana iliweza kumake sana headline kutokana na watu wa masauti wawili waliweza kukutana, kwa sababu tunamjua kabisa Christian Bella kuhusu voice, lakini pia Alikiba pia yukoje kuhusu voice. Hapo ndipo ambapo ikakutana combination kubwa sana, ambapo ulikuwa unakutana kama na nyuki. Bana, sijaja kwa sababu ya hilo, ila tu nimekuja kwa sababu ya mtu mzima Alikiba na Tanasha Donna. Habari za chini chini wanasema kwamba Tanasha Donna bwana na Alikiba ni watu ambao ni wa karibu sana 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 sana, lakini kutokana tu na ile Tanasha Donna ilivyotokea kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz na kuwa karibu na mtu mzima Diamond Platnumz, hivyo ikawa tatizo kubwa sana kwa watu hawa kuwa karibu tena, kwa sababu tunajua kabisa uhasama uliopo kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Alikiba. Ndipo maana unaona ule ukaribu kama vile wa Tanasha Donna na Alikiba haupo tena, kwa sababu ya matatizo kama haya. So tunafahamu kabisa bwana, Alikiba ni mmoja wa wasanii wakubwa sana Bongo, lakini pia si Bongo tu, Afrika Mashariki na Kati na duniani kote. Ni msanii ambaye anajulikana kutokana na ngoma zake. Tunajua kabisa way back alitoka na kibao chake cha Cinderella, ambapo ndipo ambapo alianza kutambulishwa rasmi baada ya kutoa kibao hicho, na akaonekana ni mfalme wa mziki wa Bongo Flava kwa wakati huo. Lakini bana, baada ya kuja mtu mzima Diamond Platnumz Simba, ndipo ambapo aliweza kupokonywa kijiti hicho na Diamond Platnumz akaanza kushine kinoma noma. So baada ya kugundulika kwamba ama habari za chini chini zinazomhusu Alikiba na Tanasha Donna, wanasema kwamba kuna ngoma mpya ambayo inakuja, ambaye ni mtu wa karibu sana na Tanasha Donna. Anasema kwamba Tanasha Donna na Alikiba ni watu wa karibu sana na lolote linaweza kuhappen kati ya watu hao wawili, kwa sababu watu hawa wawili walikuwa ni marafiki before na walishawahi kufanya kazi before, hivyo lolote lile linaweza kutokea. Akasema kwamba Alikiba anamkubali sana Tanasha Donna, lakini pia Tanasha Donna anamkubali sana Alikiba, na hii haijaja tu from nowhere, ni kwa sababu waliunganishwa na kazi ambayo walishafanya before, kazi ambayo walishafanya previously, na ndio maana imekuwa ni rahisi kwao kuweza kumeki one another hit song. Wakati ule ilikuwa ni Tanasha Donna akiwa kama video vixen, lakini now it's time Tanasha Donna anashika ule uhusika wa yeye kuwa msanii, ambapo mashabiki wengi sana wamefurahia kitu hii hapa na kuona kitu hii inaweza ikaenda viral sana na kufanya mashabiki waweze kufurahi vitu vingi sana, ambapo tunajua kabisa fansi wa Tanasha Donna ni wengi sana, lakini pia fansi wa Alikiba ni wengi kuliko maelezo. Kwa hiyo watu wana imani kabisa kutokana na hili WCB itatetemeka kwa muda, kwa sababu tunajua balala Alikiba. Alikiba bwana akitoaga vitu vikali huwa anazima kwa muda WCB, kwa sababu tunajua kabisa ni mtu ambaye ana fans base kubwa sana, ambapo anapocheza nayo vizuri basi huja na hawamwangushi hata siku moja. Tumeona kabisa utata wa Alikiba na Diamond Platnumz haujaanza leo, haujaanza kesho, wala haujaanza hivi karibuni, bali ni muda mrefu sana uliweza kuanza uhasama wao, ambapo mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote cha msingi ambacho watu hawa wameweza kuripoti na kusema kwamba inawezekana sosi ni hii hapa.
Lakini sosi kwa sababu ilikuwa hakuna sosi yoyote wala hakuna kitu chochote mpaka sasa hivi kilichowekwa wazi kwamba ni kwa nini bifu la mtu mzima Diamond Platnumz na Alikiba haliwezi kuisha mpaka sasa hivi. Hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kusema chochote ama ameweza kusema kwamba bifu hili lilitokana na nini, bali tu watu wengi wanachokijua ni kwamba watu hawa bana wana uhasama ambao wanasema ulitengenezwa na baada ya kutengenezwa baadaye ikaja kuwa kweli. Lakini pia watu wengi wanamlaumu sana Alikiba kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz always huwa hata akifanyiwa interview na kuhusu Alikiba huwa huonyesha kwamba anamkubali sana Alikiba na ni mtu ambaye alimtangulia kwenye mziki na hivyo anamuappreciate na kumkubali kama kaka yake. Lakini bwana kwa Alikiba inakuwaga ni tofauti sana, kwa sababu alikuwa akiulizwa hivi, wewe una tatizo na Diamond Platnumz? Alikuwa anasema na matatizo naye makubwa sana wala si madogo. Lakini watu wengi wakitaka kuuliza ni tatizo gani hilo ambalo liliwagombanisha Diamond Platnumz na Alikiba, mpaka leo hakuna. Lakini pia watu wengi wakawa wanajiuliza inakuweje watu hawa wawili inakuwa kama kuna connection fulani, kwa sababu tulimuona mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kudeti na Tanasha Donna ambaye alihusika katika nyimbo ya Nagharamia, lakini vile vile tukaona pia Alikiba akaweza kumchukua Hamisa Mobetto ambaye ni mtu wa Diamond, lakini akamweka katika nyimbo yake ya Dodo. Kwa hiyo ukitizama pande zote hizi mbili utaona kuna kitu fulani. Huwai Hamisa Mobetto achukuliwe na Alikiba katika nyimbo ya Dodo, hali ya kuwa anajua kabisa Hamisa Mobetto ni mtu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Inakuweje akubali Alikiba amchukue Hamisa Mobetto ili akafanye naye kazi, na wakati anajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye hakubaliani naye wala hamsapoti wala hasapotiani katika kazi. Lakini hiyo watu wengi walikuwa wanaifanya kama au wanaichukulia kama vile ni technique ya soko, kwa sababu unapotaka kuliunga soko, unapotaka kuwa na soko kali, ni lazima kabisa uweze kutengeneza kitu fulani ambacho kiki happen, basi ngoma yako iweze kwenda. Na kweli tuliona bwana Dodo ilifanikiwa kwenda kinoma noma, kwa sababu tunajua kabisa watu wengi hawakuamini kama Hamisa Mobetto anaweza kukubali kuenda kucheza katika nyimbo ya Alikiba na kuwa video vixen. Lakini bana yalishatokea na hayo tushayafungua ukurasa wake. Lakini vile vile kabla hatujafungia ukurasa, tunafahamu kwamba pia Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kuhusu hili, maana baada ya kuambiwa inakuweje wewe na Alikiba King Kiba hamuelewani, halafu Hamisa Mobetto anatoka anakwenda kurekodi au anakwenda kufanya video na Alikiba, umelichukulieje? Ndipo ambapo mtu mzima Diamond Platnumz alipofunguka akasema kabla hata Hamisa Mobetto hajakwenda kushuti video ile na Alikiba, alishaanza kumwambia, kwa sababu alikuwa anajua vitu vingi vitaongelewa, vitu vingi vita happen, hivyo hajataka hayo yote yaweze kutokea. Aliweza kumtaarifu mtu mzima Diamond Platnumz kabla mambo hajaanza kuwa mengi, akaona bora amtonye kabisa tu Simba ili baadaye asije akaona kwamba ameweza kumsnitch. Na kweli bana ikatokea watu wakafanya kazi na kazi ikafana. Mtu mzima Diamond Platnumz hakuwa na kinyongo na akasema yeye hawezi kumkataza Hamisa Mobetto asiende kufanya kazi kwa sababu ile ni kazi na kazi kama kazi huwezi kuchagua eti uende ukafanye na nani. Kwa hiyo alizidi kumpongeza Hamisa Mobetto na kumuona kwamba ni mwanamke jasiri na mwanamke anayojituma, kwa sababu siku zote watu wote huunganishwa na kazi. Sasa swali linabaki hivi, je, Tanasha Donna baada ya kuachia nyimbo na Alikiba, je, wakati wote Tanasha Donna ashamwalifu mtu mzima Diamond Platnumz au anakwenda kama vile kumkomesha? Basi hayo ni maswali mengi ya wadau wengi ambao wanauliza, je, itakuwa vipi Tanasha Donna akaenda kufanya kazi na Alikiba hali ya kuwa Diamond Platnumz hajamwambia? Je, si inaweza Ikamkasirisha mtu mzima Diamond Platnumz na akaweza kufunga milango mazima kwa Tanasha Donna. Lakini hilo bana, sisi halitupi pressure. Sisi tunaamini combination ya Tanasha Donna na Alikiba itakuja kufanya vizuri sana na tuta appreciate na tutapenda kama fans wa Alikiba, lakini kama fans wa Tanasha Donna. Bana, mimi naomba ni sign out kwa ma live ya Trends. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Basi ni sign out, bye bye.